Kitunda, Pugu, wanaoenda sehemu hizo zote wanatumia reli. Sehemu hii ni Kitunda relini, kwa wale wote ambao wanasema Kitunda relini tunakutana natembea, lakini kama itatokea reli hapo tusituane jamani. Ya. Wale wote ambao wananiuliza, nimeona comment zenu hapo nyingi, maswali, uko nyumbani? Yes, niko nyumbani. Kwa hiyo niko nyumbani, niko nyumbani. Mambo. Kwa nini unapita kwa miguu mpaka huko? Mpaka Ilala au umepanda hapa? Umeshuka hapa. Umeshuka kwa treni. Unakaaje? Kwa nini hujaenda mpaka huko? Kwa nini hujaenda mpaka huko? Ah, kwa hiyo kila siku unashuka hapo unaenda. So guys, tuko pamoja. Watu wanatumia njia hii ya reli, na maana wapita kwa miguu ambao wameshuka Kitunda relini wanaenda sehemu hii inaitwa Kitunda B, inaitwa Kitunda B. Wanatumia kupita kwa miguu humu. Endapo kama treni inatokea, kuna sehemu ya kupita kwa miguu ambapo ni upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto. Mimi napita humu juu kwa sababu treni haipo sasa hivi, kwa hiyo nimejiachia. Naenda safari zangu, naelekea Gongo la Mboto, lakini nimeamua kusimama hapa na kuwaonesha kuwa hii ni reli ya Pugu. Kwa wale wote ambao wanaenda Pugu, Gongo la Mboto, Mbagala, wapi Gongo la Mboto, yes, nitaka kukosea kuwadanganya, Banana. Lakini kuna mbili, moja inapita huku na kuna moja inapita Banana kwa chini. Pia nitawaonesha ile ikoje. Upande huu hapa, ukija hapa sehemu inaitwa wanaita Lutheran, kanisa la Lutheran au AICT. Kama naenda Lutheran, alafu pia ni mitaa kuna hilo hapo ni kanisa la Lutheran ambayo iko relini hapa Kitunda. Kama unaenda Kitunda, kama unaelekea Kivule, kama unaenda, yani sehemu ni mbili nyingi nyingi huko. Kwa hiyo niko sehemu hii, ni sehemu nzuri ambayo imetulia. Kuna mboga mboga humo pembeni, kuna sehemu analima upande wa mbele yangu mbali kabisa kule, kuna sehemu analima mboga mboga na nini, watu wanatulia. Ni sehemu moja ambayo amazing sana. So endelea kuwa nami, endelea kuonesha mazingira sehemu mbalimbali kabisa, utaenjoy na utafurahi kabisa. Yes, bye bye, kwa heri. Hapa naenda kuchukua daladala, nikapanda daladala kwa sababu nilikuwa nasubiria train, pengine ikapita hapa nipate experience zaidi. Kuna video niliyoonyesha hapa nikiwa nimepanda train, lakini sikuonesha experience yangu zaidi zaidi, ila leo pia nilikuwa natamani nikute train ili nipande niweze kuonesha experience, lakini sijaipata. Sijui inapita saa ngapi, sielewi. Kwa hiyo next time. Kuna watu wanapita humu mbalimbali. Kuna kijana nimemhoji hapa, namuuliza mbona anapita kwa miguu, kaniambia wanashuka kwenye daladala kule, alafu watu wa maeneo haya wote inawabidi watembee kwa miguu, wakishuka pale relini wanatembea wanaelekea majumbani. Kuna mtoto anakuja hapa, nataka nimuulize yuko darasa ngapi na kwa nini anapita humu kwenye reli. Je, hawaogopi? Mtoto mzuri, mambo? Uko marahaba. Hivi uogopi ukipita humu relini? Huogopi kama treni inatokea kule?
Naangalia.
Unaangalia? Endapo ikiwa inatokeza unafanyaje?
Nashuka chini.
Ah, unapita huku chini eh? Hawakatazi humu mtu kupita kama hivi? Hawakatazi. Unaitwa nani?
Leila.
Okay, sawa Leli. Mashaallah. Umependeza. Darasa ngapi upo?
La nne.
Shukrani sana. Nimekupenda.
Haya.
Safi. Nawaaga ngapande daladala sasa.
Ethiopia Airline. Kwa wale wote ambao wanatumia Ethiopia, waliopanda, ambao hawajapanda, ndege ndio hiyo. Hapa tuko jirani na airport jamani.